Haji Manara ameamua kumjibu Maimartha. Unafahamu kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea huko. Niko hapa mimi kama Daila mjumbe wa burudani kupitia Kajenjere TV kukuletea story tofauti tofauti, na hii ni screenshot. Kwa mara kwanza nafikiri tutaenda kushuhudia screenshot nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea huko. Karibu nikwambie, kama wewe ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi hii ni sehemu pekee ambayo unakuwa unapata zile purukushani zile ambazo wameziandika mastaa wakubwa wakubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na maisha yao, kitu gani ambacho kinaendelea. Ameandika ni Diamond, ameandika ni Alikiba. Basi hayo yote utapata hapa kupitia screenshot. Ni kila siku, hii haina chaguo. Mimi naitwa D3 mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera anaitwa JB Jacobo, mtaalamu huyu anakisha nang'aa kama ambavyo unaniona hapa. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele kupata notification pale ambapo tutaachia taarifa yoyote, iwe ni rahisi kwako kuipata. Nimeanza kukwambia kwamba Haji Manara ameamua kumjibu Maimartha. Siku kadhaa za nyuma hapa, Maimartha huyu ni mtangazaji ambaye anatangaza DSTV pale, amekuwa akifunguka na kusema kwamba Haji Manara na Zaylissa wapo katika purukushani za kuachana. Unafahamu kwamba ni mke na mume, na akasema sababu ya wawili hawa kuachana ni kwamba Haji Manara anataka kuongeza mke wa pili na Zaylissa hataki. Sasa makubwa yalitokea huko mtandaoni baada ya Haji Manara kwenda kumvaa Maimartha kupitia peji yake ya Instagram na kumjibu na kumwambia kwamba hakuna chochote kibaya ambacho kinaendelea, mimi sitaki kuoa mke mwingine. Amjibu vibaya, na Zaylissa naye ikatokea mpaka akatoa maneno makali ambayo siwezi kuyasema hapa, mazito kuhusiana na kile ambacho amekiandika Maimartha. Amemsema kweli kweli kwamba wewe unakuwa unaandika vitu ambavyo sio vya ukweli na vitu kama hivyo. Maimartha akakanusha, lakini sio Haji Manara na Zaylissa tu. Diamond Platnumz pia amewahi kumjibu Maimartha kuhusiana na kile ambacho alikisema kwamba Zuchu anataka kuondoka kwa Diamond na vitu kama hivyo, anavunja vitu. Diamond akamwambia acha maneno ya uongo, kila siku unaongea uongo, acheni kuzusha. Maimartha akajibu tena. Sasa hili ni kubwa ambalo ameliandika Haji Manara. Jana nilikuwekea story hapa kuhusiana na Mariam Migomba, mtangazaji wa mkongwe wa muda mrefu, namna ambavyo alipata ubalozi siku ya jana, na nikakwambia kwamba amefanikiwa kupata ubalozi na akafunguka mengi sana. Sasa jana pia alifanya interview na kuongea mengi. Ameongea kwamba aliulizwa kuhusu Maimartha na kile ambacho alisema na kile ambacho kinaendelea kuhusu Haji Manara na Zaylissa, na akasema kwamba Zaylissa na Haji Manara, Maimartha atakuwa ajifikirie sana. Sasa ile interview ameiona Haji Manara, na hii ni screenshot ya Haji Manara namna ambavyo ameenda kumjibu moja kwa moja pale. Anasema kwamba ataenda kumchukulia hatua Maimartha. Na kusomea namna ambavyo ameandika Haji Manara. Anasema kwamba ni aibu kubwa sana kwa nchi yangu kuwa na mtu kama huyu ambaye bila haya anajitambulisha yeye eti ni mwandishi wa habari. Akiulizwa ana thibati ya huo uandishi, lakini kutwa kuwadhalilisha watu maarufu kwa vitu vya kutunga mitandaoni kuhusu ndoa na mahusiano yao. Hajali brand zao wala hafikirii reputation zao hao watu. Hajali hata kama hao anawafanyia hivyo ni wanafamilia na wanaaminika hata na makampuni makubwa yanayofanya kazi nao. Taifa limebujikwa na ukanjanja unaoingilia hadi utu wa watu. Sheria zetu ni laini sana na zimechupa mpaka kwa kutoa nafasi kwa watu wa aina hii kuvunja misingi mikuu ya ubinadamu. Dada yangu Mariam Migomba, usijali, nitatoa fundisho kwake na nina uhakika nitamwachisha rasmi kazi ya kuchafua image za watu kila siku. Bila shaka anapajua wapi anapaswa kwenda kuthibitisha uchafu wake. Yes, kwangu itakuwa ni faraja pia kwa wote wanaozushia kila uchwao. Ni kweli ukiwa maarufu ukiandamwa ni kitu cha kawaida, ila lazima tuwe na mipaka na evidence. Wote mliodhihakiwa tulieni, keshajaa huyu kwenye mfumo wa 442 wanasema kayavagaa. Hayo ni maneno ya Haji Manara ambayo ameandika kupitia peji yake ya Instagram akifunguka kuhusiana na kile ambacho amekisema Maimartha kwamba yeye na Zaylissa wanaachana kwa sababu Haji Manara anataka kuongeza mke wa pili. Unaona kuna mtazamo gani kwa upande wako? Unaweza ukaandika comment yako hapo ukaniambia mtazamo wako ni upi, lakini pia namna ambavyo hicho ambacho amekisema Haji Sunday Manara kwenda kwa Maimartha. Anasema hana weledi wa utangazaji kutokana na kuchafua image za watu, hajali brandi, hajali pia kama huyu mtu ana familia na vitu kama hivyo. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV, endelea kufuatilia kwa sababu kuna screenshot nyingi ambazo zitakuwa nakuletea hapa kwa kufikishia moja kwa moja kwako na uniambie mtazamo wako ni upi. Naitwa D3 mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera naitwa JB mtaalamu huwa na kisha nangaa kama ambavyo unaniona, kisha kwamba una subscribe Kajenjere TV, unabonyeza na alama nyekundu ili kupata taarifa zetu mwanzo mpaka mwisho. Hapo kuna michezo kutoka kwa Chidi, lakini pia michezo hiyo utapata kwa Rama, kwa Zainab utapata Hard News, na kwa burudani utapata kutoka kwangu. Karibu.